Na Bwana Yesu asifiwe mpendwa katika Bwana. Siku ya leo ni siku nyingine nzuri tena ambayo tumepata kibali na neema mbele za Bwana kuja kujifunza maneno mazuri matakatifu kabisa ya Mungu. Na siku ya leo tutajifunza juu ya somo moja la kuhusu ubinafsi, lakini pia kubebeana mizigo. Wapendwa katika Bwana, hivi ni vitu viwili tofauti, ubinafsi na kubebeana mizigo. Na ubinafsi ni hali ya mtu kuwa na hali ya kujijali mwenyewe bila kujali wengine au kujali matokeo ya kile kitu ambacho anakifanya kwa wengine. Lakini kubebeana mizigo ni ile hali ambayo unaamua kuchukua jambo la watu wengine kama jambo lako. Na watu hawa huwa yanatokea mambo tofauti tofauti kabisa, na huwa yana matokeo ya kipekee kabisa kwa mtu ambaye anabebea watu mizigo, lakini kuna matokeo pia ya kipekee kwa mtu anayekuwa mbinafsi. Kwa mtu binafsi, na tukumbuke kabisa kwamba ubinafsi unapokuwa umekuingia ndani mwako ni kwamba unakuwa haujali chochote, unakuwa unajiona kama wewe unaweza ukafanya vitu vyote kwa wakati mmoja, lakini nataka nikwambie hapana. Kila huduma, kila kitu unachokifanya, kila kazi unayoifanya inategemea watu wengine wawepo. Unaitwa daktari kwa sababu ya watu wagonjwa wanaokuja, unaitwa mwanasheria kwa sababu ya wateja wako wanaokuja, unaitwa mwinjilisti, mhubiri kwa sababu kuna watu wanatakiwa wahubirie. Unaitwa, unafanya kazi yote ile kwa sababu kuna kitu ambacho unatakiwa uhudumu, yani uhudumie hao watu, wateja, ufanye huduma fulani, uwe musician, unaimba, kuna watu wanakusikiliza, wanafanya hivi. Kwa hiyo tuna depend each other. Kwa kudepend each other, lazima unachokifanya kitu, lazima ujali wengine. Unachokifanya kitu kwa ubinafsi, hicho kitu kitakuwa na matokeo mabaya ambayo yatagharimu vizazi, yatagharimu ma generation nyingi sana ambazo hata hukuwahi kudhani zinaweza zikatokea. Kumbuka leo unapofanya kitu kiovu, ujue kabisa kinaharibu generation, kinaharibu vizazi na vizazi, kinasababisha matokeo mabaya kwa vizazi na vizazi. Hivyo kwa wakati mwingi sana watu ambapo tunakuwa tunaenda au tunakuwa tunatembea, tunahitaji sana neema ya Mungu ya kutuongoza ili tuweze kukaa katika ule utukufu wote wa Mungu. Kwa nini ninaongea neno hili? Wapendwa katika Bwana, katika Biblia kuna vitu vingi, mifano mingi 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 sana ambayo inaonyesha kabisa dhahiri shairi kwamba mtu yote ambaye alikuwa ni binafsi, matokeo yalikuja kuasili vitu vyote. Tunaikumbuka kabila la Efraimu lilisababisha Israeli wote, lilisababisha madhara makubwa mpaka wafalme wa Ashuru wanaingia. Tunakumbuka kabila la Benjamini walivyomchukua kimada wa Mlawi, tuliona madhara aliyotokea. Tunakumbuka wafalme wote walioenda kwa matakwa yao binafsi, tunaona madhara yaliyotokea. Tunakumbuka Rehoboam kuacha ushauri wa wazee na kuchukua ushauri wa vijana, akakataa kushikamana na akasababisha mpaka Israeli na Yuda watengane, maana Yuda wajitenge. Tunakumbuka madhara ni mengi yalitokea ambayo mtu ambaye yote alikaa kwenye hali ya ubinafsi. Sasa leo sitaongea sana kwenye hali ya ubinafsi, sitaongea sana kwenye hali ya ubinafsi na madhara yake, na nitaongea kwenye mambo ya mshikamano au kujali wengine au kubebea watu mizigo na faida zake. Wapendwa katika Bwana, Yesu Kristo akiwa ni mjumbe wa Agano Jipya, yeye ni namba moja, ametuonyesha uwezo na nguvu iliyopo katika Mungu katika kubebea watu mizigo na matokeo yake yalivyo makuu. Tazama wokovu ambao tunaongea sasa, neema ambayo tunaiongea sasa ni kwa sababu ya Yesu Kristo kukubali hata kuteseka kwa sababu tu ya kututengeneza sisi na kuleta katika utukufu wote wa Mungu. Anasema katika waraka wa kwanza wa Petro ile mlango wa 3 mstari ule wa 19 au 17, anasema maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kufanya mabaya. Ni afadhali mwili wangu uteseke nikaombe kwa ajili ya wengine, kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu, ndio Mungu anataka hivyo, kuliko nikafanya vitu vibaya, kwenda katika njia hizo mbaya. Tunamkumbuka katika Biblia mtu mmoja anaitwa Abigaili. Abigaili katika ile Samueli wa kwanza ule mlango wa 25 ukianzia mstari wa 14 pale ukisoma sana mpaka mstari wa 26 huko 28, tunamwona yule Abigaili ni mwanamke mwenye akili sana. Alitazama baada ya kuona Nabali mume wake amefanya vitu viovu, amemkataa Daudi na kumdhihaki Daudi. Huyu Abigaili, watu walipompelekea taarifa kwamba mume wako amefanya jambo moja mbili tatu, Abigaili akatazama familia yake yote. Alienda kuinama kwa Daudi si kwa ajili ya mume wake, bali alitazama watu walioko nyuma ya Nabali. Ni watu wengi, ana watoto wengi, ana ndugu, ana watu wengi. Daudi alikuwa anashuka na jeshi la watu zaidi ya 400 600, anaenda kupiga kule, anaenda kupiga wale watu. Amina.
Anaenda kupiga wale watu, anaenda kupiga wale watu. Lakini kwa unyenyekevu wa Abigaili akawa amebeba vishada vya dhahabu, vya zabibu, amebeba vitu vingi, ameenda kumlaki Daudi na kwenda kuomba rehema, kuwasema kwamba mume wangu, akaomba kwa sababu uovu ulizaliwa kwa mume wake, akaenda kuomba toba, akaenda kuomba Daudi, akaenda kuomba rehema kwa Daudi amrehemu mume wake. Lakini alichokuwa na kirehemu ni nyumba yake yote, kwa sababu wale watu wakasema anakuja na ghadhabu ya Mungu itakuja juu yetu. Wapendwa katika Bwana, tunamkumbuka pia Rahabu katika ile Yoshua 10 alichokifanya. Naye Rahabu hakujali ukubwa wa majeshi ya kifalme, hakujali ukubwa wa jambo lolote, bali alichokijali ni familia na vizazi viliko nyuma yake. Kwa hiyo hakuona kutishika na kitu, hakuangalia kwamba hii jambo liko hivi liko hivi, bali akaangalia familia yake nyuma yake. Tazama, ukawa ni wokovu mkuu na ukombozi mkuu katika familia ya Rahabu. Mpendwa katika Bwana, tunamkumbuka Mfalme Yoshafat katika ile mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 17, ukianza kusoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Mfalme huyu alijitahidi, alisimama katika zamu yake kwa hali ya juu sana, na alifanya kitu kimoja kikubwa sana. Hakujiangalia yeye kwamba mimi ni mfalme, nahitaji kutawala, nahitaji kufanya hivi, bali aliangalia watu wote ili utawala wake uweze kuthibitika. Biblia inasema Yoshafat alipoingia katika utawala alizirudia njia za kwanza za Daudi baba yake. Alizirudia njia za kwanza za Daudi. Daudi alifanya njia gani? Daudi kitu alichokifanya, kitu cha kwanza ni kupatanisha, ni kuwapatanisha watu Israeli pamoja na Mungu, ni kuwatengeneza Israeli pamoja na Mungu. Tunakumbuka katika Samueli wa pili ile mlango wa 5 ambapo Israeli wote walimwendea Daudi Hebron baada ya kuwa na kibali cha Mungu. Yoshafati alipoona kwamba ameingia katika utawala, akawachukua makuhani wakina Zekaria, wakina Shemaya, manabii wakina Zekaria, wakina Obedi, akawatafuta, akawaambia nendeni katika Yuda yote na katika Yerusalemu yote, mkaeneze, mkawafundishe watu kumjua Mungu. Wakawafundisha Torati, wakafundisha Israeli yote, wakafundisha Yuda yote kushika Torati. Na tukumbuke hapa ni kwamba Yuda na Israeli wamegawanyika, na huku ni ufalme mwingine. Tunakumbuka kipindi cha Yeroboamu, nadhani niliongea katika habari ya agano lile la chumvi. Wapendwa katika Bwana, nguvu na uwezo ambao Yoshafati aliamua kufanya ili wale watu wote, ili aweze kutumika kama yanavyomuona Mungu, na Yuda wote wamuone Mungu hivyo hivyo, kwa sababu unaweza ukawa unamuona Mungu, wenzako hawamuoni Mungu kama unavyomuona Mungu. Uongozi wako utakuwa ni mgumu, ni mgumu, ni mgumu sana. Tunamkumbuka hata Yethro katika 19 pale. Yethro alimwambia Musa, akamwambia Musa, watu hawa ni wengi, utakufa kwa sababu kuwaongoza hawa watu wote ni kazi. Kwa hiyo jitengee maakida wa maelfu, wa mamia, wa makumi, tenga vikundi vikundi, ili wao watu wewe wanaleta taarifa kwako, na watakuwa wanakuletea hizo kesi, utakuwa unaziamua. Kwa sababu gani? Ili utumishi wako uweze kuwa mwepesi. Jitahidi kutengeneza mazingira ya kufanya ushirika na wengine, kuwabeba wengine, kutegemea watu wengine, ili uweze kutumika kiurahisi mbele za Mungu. Yoshafati aliona kabisa kutumika mbele za Mungu kwa nguvu zangu mimi, hawa Israeli hawamjui, hawa Yuda hawamjui Mungu, mimi utumishi wangu utakuwa ni mgumu. Baada ya kuwafundisha kumjua Mungu, watu wote wakatetemeka na kuogopa. Tazama, wafalme kutoka falme mbalimbali wakakimbilia kwa Yoshafati mfalme, wakaja kumkimbilia Yoshafati, wakaja kumletea dhahabu na vitu vingine, akapata kibali. Anasema katika Mithali, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Unachokiwaza juu ya kuongoza watu wengine, unachokiwaza juu ya kutawala kazi yako, unayowaza mafanikio ya kazi yako, unayowaza mafanikio juu mawazo yako juu ya kazi yako, mawazo juu ya huduma yako, mawazo juu ya utumishi wako. Wewe ni mwalimu, unawaza watoto wangu watafaulu vipi? Wewe ni daktari, unawaza nahitaji kutibu wagonjwa kwa ufanisi na kwa uzuri. Mimi ni mwalimu, nahitaji ni mwalimu wa neno la Mungu, nahitaji kufundisha watu kwa uzuri na utakatifu. Mimi ninafanya biashara, nahitaji biashara yangu ipate kuvuka mipaka ikafanye vitu vikubwa. Mungu anasema hivi, sheria ni hii hapa, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Vile vitu vyako vyote vimtumikie Mungu, ndipo mawazo yako juu ya biashara yako yatathibitika, mawazo juu ya kipato chako yatathibitika, mawazo juu ya huduma yako yatathibitika, mawazo juu ya utumishi wako yatathibitika, na Mungu atakunyanyua, atakuletea utukufu. Yoshafati baada ya kuwafundisha Israeli, watu wote wakaogopa na utukufu na nguvu ya Mungu ikaonekana katika Yuda. Watu wote wakaanza kukimbilia, na baadhi ya makabila ya Israeli wakakimbilia, wakaja kuungana na Yoshafati kwa sababu ya utukufu na neema ambayo alikuwa nayo huyu Yoshafati. Wapendwa katika Bwana, hivyo hiyo ni faida ya kutegemea watu wengine, ni faida ya kubeba watu wengine, ni faida ya kubeba watu wengine. Lakini Yoshafati angekuwa na ubinafsi kama wafalme wengine waliopita, kama wakina Uzia, kama wakina wafalme wengine ambao walikuwepo huko kabla nyuma yake, wakina Rehoboamu, wakina nani, ufalme usingethibitika. Wakina Ahabu, wakina nani, ufalme usingethibitika. Lakini kwa sababu ya ule utukufu na neema ambayo Mungu alimpatia, alimjalia moyo mkuu Yehoshafat, akaweza kuthibitisha hata ufalme wake ukaonekana. Lakini pia hili jambo pia alifanya mfalme Hezekia, ambaye alikuwa ni mfalme mzuri sana. Biblia inasema hakuwepo mfalme katika Israeli kama yeye baada ya Daudi. Mfalme Hezekia alikuwa ni mfalme mzuri ambaye naye alifanya maamuzi ya namna hiyo hiyo, akawafundisha Israeli wote kumtumikia Bwana kama yeye anavyomuona Mungu, na wote wamuone hivyo Mungu, ili utumishi wake uweze kuwa mwepesi mbele za Bwana. Basi mpendwa katika Bwana, je, wewe upo katika hali gani? Una hali ya ubinafsi na kuzonga ndani yako? Kama una hali ya ubinafsi, nataka nikwambie, utaharibu hata vizazi vyako, utaharibu watoto wako, utaharibu mambo mengi utaharibu. Kumbuka dhambi unayoifanya leo inaathiri vizazi vyako. Kumbuka makosa unayofanya leo mbele za Mungu unaathiri vizazi na vizazi na vizazi na vizazi. Havitatembea na uwepo wa Mungu. Kumbuka Mungu anafanya agano, ifanyika agano la damu. Katika agano la damu, hiyo damu yako, kama damu yako haijatakaswa, maana yake damu ya vizazi na vizazi pia haitatakaswa. Lakini ukipata kibali, watoto wako, mke wako, kazi zako na vitu vyote vitapata kibali mbele za Mungu. Mpendwa katika Bwana, natumaini somo hili kwa neema hii ambayo tumeweza kuliongea limeweza kukufikia. Na kama video hii imekuwa ni baraka kwako, usisahau kulike, kushare, kusubscribe na watu wengine waweze kupata video hii, waweze kuiona na waweze kujifunza. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Nikutakie siku njema. Shalom shalom.